Jalla rahma, sallu rahma ala habibuna. Amma baad, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na sharafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa tumeambiwa tumswalie Mtume sana. Mwanzo wa maneno ya ukhti yangu Ubaida alisema tumswalieni Mtume, kama tutakumbuka, tumswalieni Mtume. Amesema Imamu Al-Habshi, amesema maneno haya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salata yantasilu biha ruhul musalli alayhi bihi fayanbasita fi qalbihi nuru sirru taalluqi bihi wa hubbihi wa yuktabu biha biinayati llahi fi hizbihi wa ala alihi wa sahbihi. Niazimeni masikio yenu dakika chache tu tusikilize maneno ya mwanachuoni huyu alisema nini katika kumswalia Mtume. Alisema, ewe Mola, mswalie swala Mtume Muhammad, swala ambayo kwamba itamuunganisha roho ya mwenye kumswalia na mtume mwenyewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa pana neno ittisal, mawasiliano ama communication, kuwasiliana sisi na Mtume Muhammad. Vipi tutawasiliana na Mtume Muhammad? Akasema Imam Al-Habshi, baada ile swala ya mtume ikisha kuwa wewe utamswalia sana mtume, fayanbasita fi qalbihi, hufunguka moyo wa mwenye kumswalia mtume, ukapatikana nini? Ikapatikana nuru sirru taalluki bihi wa hubbihi, ikapatikana nuru na siri na alaka, kufungamano yani na mahaba ya bwana mtume.
Saleni Mtume jamani.
Ikisha kuwa umekuwa umefika katika hali hiyo, fayuktabu biha, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kuandikwa katika diwani ya wale waliofaulu, kama tumemsikia hapa Bibi Khadija radhiallahu anha, tunasikia maswahaba vipi walipata sharaf, vipi walipata utukufu, vipi mpaka leo maswahaba watajika, na hao wote watajika kwa sababu ya utukufu wa kumswalia mtume, na nyoyo zao zimeingia mahaba ya mtume, wamepata siri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa vipi sisi tutawasiliana na mtume, na mtume amekwisha kufa, mtume uko kaburini Madina? Vipi tutawasiliana naye ili tungie katika utukufu hunu? Swala la Muhammad.
Jamani, tumsalieni Mtume.
Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Nisai, Mwenyezi Mungu atuambia walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawaban rahima. Asema lao waumini watazidhulumu nafsi zao, kisha wakakujia wewe mtume wakataka msamaha na uko Mwenyezi Mungu, mpaka na wewe mtume watake msamaha, watampata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Sasa mtume atatutakia vipi msamaha na yeye yuko kaburini ashakufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu ameharamisha ardhi kugusa mwili wa nabii yoyote. Kila nabii hayyun fi qabrihi, kila nabii yuko hai katika kaburi yake. Hadithi iliyopokewa na Abdullah al-Muzani, sahaba wa mtume akiitwa Abdullah al-Muzani, akiitwa kwa lakabu yake au nickname kwa lugha inayofahamika kwa vijana, alikuwa akiitwa Dhubijadain. Bwana alikuwa akivaa mavazi ya shuka mbili. Asema huyu mtume alituambia, mimi uhai wangu ni faida kwenu na kifo changu ni faida kwenu. Chukueni ilmu watoto.